Nahodha na mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club John Bocco Adebayor amekuwa kisiki baada ya kesi yake ya madai fidia kwa kutumiwa picha ya sura yake katika tangazo la biashara bila ridhaa yake kukataliwa kusikilizwa na mahakama. Bocco alifungua kesi dhidi ya kampuni ya Princess Leisure Limited inayojishughulisha na biashara ya michezo ya kubashiri Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Masjala Ndogo, lakini mahakama hiyo imekataa kusikiliza na kulitupilia mbali ikieleza haina mamlaka ya kusikiliza kwa vile mahali ilipofunguliwa si sahihi na kinyume cha masharti ya kisheria. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Wilfred Diana Sobera kufuatia pingamizi aliloliweka Bocco na kampuni hiyo kupitia wakili wake Nabi Jumanne, akikubaliana na sababu hiyo moja kuwa imefunguliwa mahali pasipo sahihi kati ya sababu tatu. Bocco aliyewakilishwa na wakili Innocent Michael alikuwa akiomba mahakama hiyo iamuru kampuni hiyo imlipe fidia pamoja na mrabaha kutokana na mapato iliyopata kwa kutumia picha ya sura yake kutangaza huduma ya bidhaa zake bila ridhaa yake. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Tukutane kwa saa mwingine. Bye bye.